Kwaje mtazamaji wa Utaipenda TV, mimi naitwa Juma Kasanda Mali ya Mungu, au unaweza kuniita Green Apple Official. Sasa hapa sijui leo kuna nini, ila naona kama kuna watu hivi. Saa mimi nataka niulize ili tujue kama kuna nini leo hapa. Hey, oi brother, nakuaje?
Oe. Fresh mzima.
Uko poa?
Kiro safi aise.
Umekaza eti?
Ya, namshukuru Mungu.
Tuko hapa. Kuna nini hapa kwanza nataka kujua.
Hapa kama unavyoona tuna sherehe ni harusi. Ni ambaye anaitwa Aziza na sijui Lavi wanafunga ndoa. Kwa hiyo ndio tuko hapa kwa sababu ya hiyo.
Ni ndugu zako?
Ya, kiupande mwingine ni ndugu zangu kwa sababu mimi ni anko zake.
Wewe ni anko wa Lavi au Aziza?
Kwa upande wa kike.
Uko kwenye ndoa?
Ami hapana, sijaoa.
Wewe hujaoa bado, single?
Bado single.
Mpaka lini?
Mpaka lini? Pale ambapo Mungu atanipangia mimi ndo nitaoa.
Mali zinazidi kupanda bei, unasubiri zipande mpaka zifike 40 au?
Ina shida baba, unajua kutafuta hela sio shida.
Sasa nataka kujua ni kitu gani ambacho umewaletea kwa siku ya leo wajomba zako?
Kitu gani? Kama mmeona nimeleta vitu vingi sana. Diaper, nini sijui nini. Ya, vitu kama hivyo, vitu vingi sana.
Eti eh?
Yeah.
Umetokea wapi?
Mimi nimetokea nani Texas.
Basi nataka utoe neno moja kwa ajili ya wajomba zako ambao wameoa.
Kwanza Mungu awazidishie maisha marefu na wapendane na wana upendo. Wasiwe na mavurugu vurugu. Unajua kwenye ndoa na mwingine mavurugu hazikosekani, lakini tunayakemea tu, wawe sawa, wawe salama. Ya, hivyo tu.
Au sio anko?
Yeah.
Basi poa, tunakutakia safari njema utakapoenda Texas. This is Utaipenda TV. Nilikuwa na anko, bado tunatafuta washikaji na kupigana. Oh, inakuwaje?
Shwari mzima.
Poa kabisa. Hebu gonga kwanza hapa ishara ya upendo na amani, au sio? Eh? Tuendelee, huko poa.
Niko poa, habari zako?
Mimi niko fresh. Unaitwa nani?
Naitwa Sofia.
Sofia, umetokea wapi?
Natokea Texas.
Watu wa Texas wapo wengi sana hapa. Nataka kujua Sofia, mwanafunzi au umeshamaliza?
Mimi sio mwanafunzi.
Umeshamaliza uko high school, uko college?
Nishamaliza masomo.
Upo tu mtaani?
Nipo tu mtaani nasaka pesa.
Hujaolewa?
Bado.
Ila una wish?
Kila mwanamke.
Ni mwanaume gani ambao una wish kuwa naye kwenye maisha yako ya ndoa?
Mwanamke ambaye anamwogopa Mungu, Mkristo, ya mwenye anajiheshimia, hivyo tu.
Tofauti na Mkristo, wewe huwezi kuingia naye kwenye ndoa?
Amna, kwa nini niingie naye kwenye ndoa?
Nataka kujua sasa hivi kumekuwa na wimbi la mabinti kama nyinyi mnapotea sana, yani utasikia kapotea siku mbili, kapotea siku nne, kapotea wiki. Shida inakuwa ni mnapenda kuolewa mapema sana.
Tatizo sio kwamba ati tunapotea. Ni hivyo tu, ni habari zinavuma kwamba tunapotea, lakini hatupotei. Kwa sababu msichana akitoka kwao ametoka na miguu yao kwenda, huwezi kusema amepotea, ameondoka. Sio kupotea.
Yaani ila wao hujatarajia kuondoka.
Hapana, wala sitarajii kupotea.
Nataka kujua unamtakia nini ambaye ameolewa leo, huyu ndugu yako unamtakia nini kwenye ndoa yake?
Kwanza hongera zako sana Aziza Charmante. Mie kama mako nakupongeza sana, Mungu akubariki ya maisha mema kwenye ndoa, uwe mvumilivu, ukuwe mfano ili nasi tutakapoingia huko tuone mambo yako fresh.
Oh, ya got you. Jina lako tena kwa mara ya mwisho wakumbushe.
Mimi naitwa Sofia Sango, manager wa Mr. Keys, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, na mkitaka kumuona jamani, mwende muandike Mr. Keys ku YouTube, mtampata popote pale.
Oi, nilikuwa piga story na manager wa Mr. Keys. Oi, watu bado wako wengi sana, wanaendelea kupiga piga story. Brother, inakuaje?
Mimi sikuwa na interview.
Uko poa?
Niko sawa, habari.
Mzima lakini?
Ndiyo sana.
Sura ya Texas?
Hapana.
Wapi?
Kansas.
Oh. Ndugu yetu amechukua jiko, we tayari au bado?
Ah, bado.
Lini?
Wanawake wako player sana.
Wanawake wako?
Player sana.
Unawaogopa?
Hapana.
Sasa kwa nini uchukue?
Bado tu.
Muda bado hujasoma.
Yeah, take easy.
Nataka kujua ndugu yetu ambaye amechukua jiko unamtakia nini kwenye maisha yake anaenda kuyaanza?
Ah, mazuri tu. Namtakia maisha mazuri.
Au sio?
Basi poa, mimi nashukuru kwa muda wako braza, tuko pamoja sana. Hii ni Utaipenda TV. Ah. Mere jambo.
Hivyo.
Mambo ni mengi, muda ni mchache. Oi. Inakuwaje? Tuongee kidogo basi. Eh? Oi. Eh? Oi. Watu wako busy. Oi, oi, eh. Sister, inakuwaje?
Salamu.
Tuongee kidogo eh.
Kuhusu
Mimi naitwa Green Apple Official au unaweza kaniita Juma Kasanda Mali ya Mungu. Hii ni Utaipenda TV. Vipi lakini?
ni kwema.
Angalia kamera basi. Vipi uko poa?
Niko poa.
Wewe unaitwa nani?
Magdalene.
Ah, umetokea state gani au unaishi hapa Texas?
Yes.
Karibu sana Missouri.
Asante.
Umeionaje Missouri?
Ah, ni nzuri. Basi sio kivile lakini ni nzuri.
Miss Texas.
Of course.
Ah, nataka kujua huyu ambaye alikuwa anabarikiwa kwenye ndoa yake ni ndugu yako au?
Ndiyo, ni mwanangu. Ni mwanangu. Yaani naweza kusema kwamba ni mwanangu kivipi? Ni mtoto wa bi mkubwa yake na dada yangu. Yaani kwao, dada yangu ameolewa kwao. Kwa hiyo mimi ni mama mdogo wake.
Oh, hongera sana kwa kuowesha mwanao.
Asante sana.
Umekula mali.
Ndiyo, ni kawaida kwa kila mmoja ambaye amezaa mtoto wa kike.
Nataka kujua huko kwenye ndoa?
Aka sijaolewa.
Bado single?
I'm single, yes.
Bado unatafuta?
Sio kwamba natafuta. Yeah.
Unatafutwa?
Ndiyo, mimi siwezi kutafuta mwanaume bali mwanaume ndo anaweza kunitafuta.
Ah, nataka kujua ni vigezo gani ambavyo waga umejiwekea, yani mwanaume wa aina gani?
Kia apambane tu. Sijui kuhusu ndoa lakini apambane.
Hujatamani kuolewa hapa Missouri?
Na yet.
Bana, huyu alikuwa ni Magdalena, mimi naitwa Green Apple Official. Hii ni Utaipenda TV, bado tunaendelea kupiga story na oi, watu wapo wengi wa kutosha, inakuwaje?
Poa mzima?
Unatabasamu sana, au sio?
Kawaida.
Uko poa lakini?
Niko poa.
Happy to see you.
Happy to see you too.
You look smart.
Thanks, I appreciate it.
Ah, nataka kujua kwanza ukitaka kutoka sehemu kama hivi kwenye watu wengi, waga unazingatia nini kwenye outfit zako?
Sidhani kama kuna kitu waga nazingatia sana kivile, but kawaida tu yani.
Makeup nini?
Ah, si mi si mtu wa makeup sana kivile, just hivyo, yeah.
Ah, umetokea state gani?
Ah, mi natokea Grand Rapids, Michigan.
Tokea Grand Rapids, Michigan mpaka Kansas Missouri kwa ajili yetu ya ndoa ya ndugu yetu, au sio?
Ndio.
Ni ndugu yako?
Rafiki yangu kipenzi.
Kuja kumshindikiza rafiki yako. Ah, na ni vitu gani ambavyo umemshauri kwenye maisha yake anaenda kuyaanza?
Ah, nimemshauri mambo mengi sana. Unajua ndoa si kitu rahisi and nimemshauri mambo mengi sana kifupi yani.
Nataka kujua wewe upo kwenye ndoa?
Hapana.
Sasa umemshauri mambo mengi ya kwenye ndoa, ndoa sio kitu rahisi. Wewe unaogopa kuingia kwenye ndoa?
Sijamaanisha kama naogopa kuingia kwenye ndoa.
Ila unatafuta
I guess the time will tell. Yeah.
muda bado. Ah, una kitu gani cha kuambia masingo wenzako, madada wote ambao ni masingo wanakutazama kwa sasa hivi?
Kiufupi mimi siko single, I'm taken.
Una mtu?
Yeah.
Unampenda?
Nampenda.
Anakupenda?
Ananipenda.
Unajuaje kama anakupenda?
Ni mambo mengi tu yanadhihirisha kwamba ananipenda. Ni mambo mengi.
Hivi mtu anayekupenda utamtambuaje?
Unasemaga ti mtu ambaye anakupenda unaweza kananilia kaonyesha kwa matendo, but kiupande wangu huwaga naangalia vitu tofauti kwa kumaanisha kwamba mtu ananipenda au hanipendi. Yeah, so mimi nimegundua kwake ananipenda.
Basi poa bwana, mimi ni Green Apple Official. Huyu nilikuwa naye nani tena?
Beatrice Monique aka Daniel.
From
Grand Rapids, Michigan.
Got you, Michigan moja hiyo bwana. Haya bwana. Bado tuko zetu hapa hivi au sio? Uko poa? Ah, watoto wananipa hai hapa eh. Sogee mbele tena. Eh. Mbona mnanikimbia?
Ei, Murphy, dropa esse beat.
Inakuwaje?
Ah, fresh bro.
Uko poa eh?
Poa kabisa.
Au sio?
Yaani poa kabisa, ai fresh kabisa.
Ndugu yetu amechukua jiko eh? Wewe lini?
Ah, mimi subirieni tu soon.
Au unasubiri mali ziendelee kupanda juu?
Soon bro, siwezi nikaongezea soon.
Uko kwenye mahusiano? Nataka kujua unamtakia nini ndugu yetu kwa maisha anayoenda kuyaanza yeye na jiko lake.
Hapo like. Mimi naweza nikasema namtakia mazuri, si unajua kuchukua jiko bana. Si kazi like si easy. Ni hard, yeah. Yaani kupambana tu.
Acha tumsalimie na sister naye hapa, inakuwaje?
Jambo.
Jambo, uko poa?
Ya, niko poa, labda za kwako.
Mimi niko fresh kabisa mzima.
Ya, mzima
Natabasamu sana eti.
sana.
Gonga kwanza hapa ishara ya upendo. Nafurahi kukuona.
Thank you so much. Na mimi pia nafurahi.
Asante sana. Green Apple Official, mtangazaji wa Utaipenda TV. Nataka tuzungumze kidogo kwanza.
Hakuna shida.
Huyu ambaye ameoa ni ndugu yako?
Yaani ndugu yangu ni cousin yangu.
Kazi yako amechukua jiko au sio?
Ya, amechukua kiba.
Na unamtakia nini kwenye maisha yake?
Namtakia maisha marefu, Mungu awabariki, wakuwe pamoja. Unaona? Ya, hii.
Angalia sasa kamera kule afu nikuulize kitu.
Aha, niulize.
Nataka kujua sasa hivi watoto wa kike mnapotea sana. Shida inakuwa nini?
Upendo.
Yaani mna fall in love.
Yeah, fall in love.
Sasa chanzo cha ile kupotea amuagi, utasikia kapotea siku 4 siku 3 haonekani. Chanzo inakuwa nini?
Chanzo na kwaka yani ya upendo cha kwanza na cha pili ni maelewano tu.
Mkielewana mnatoroshana.
Yeah.
Nataka kujua we ni mwanaume wa vigezo gani ambaye waga unahitaji kuwa naye kwenye maisha yako?
Cha kwanza kahitaji heshima, adabu na kunipenda.
Zaidi ya hicho.
Hakuna.
Basi mimi nashukuru sana kwa muda wako bwana. Hii Green Apple Official. Tukapiga story na vijana au sio? Yeah. Naenda kupiga story na vijana wako upande wa pili wa barabara huku brother. Oi, tugonge kwanza kuonesha ishara ya upendo kwanza au mambo?
Poa.
Kwa fresh.
Fresh kabisa.
Oh, unaitwa nani?
Huseni.
Seni. Hapa hapa Kansas eti?
Kansas City hapa.
Ndugu yetu amechukua jiko au sio?
Ndio.
We lini?
Ah, mimi suni tu hapo.
Lini?
Kijana yote lazima aoe. So mimi nitaoa tu.
Nataka kujua unamtakia nini kwenye maisha yake anaenda kuyaanza?
Ah, mimi namtakia tu azidi kumpenda mke wake, azidi kupendana, so hata miaka 10, 20 wawe pamoja.
Wa enjoy eti.
Yeah.
Shukrani sana brother. Naona inakuwaje bro? Oi, bro, tuongee, tupige story basi brother, eh? Tunaongea kidogo. Tunaongea kidogo. Inakuwaje?
Fresh.
Uko poa?
Yeah, niko poa.
Gonga kwanza bwana. Uko poa eti? Umependeza.
Asante sana.
Nataka kujua ukitaka kutoka sehemu kama hizi kwanza kwenye outfit zako unazingatia nini?
Sizinganicho.
Bro. Tuendelee. Upo? Oye mwanangu, haina shida, tuko pamoja bro, tuko pamoja. Oi. Inakuwaje? Oi, inakuwaje?
Salama kabisa, salama.
Uko poa?
Niko poa.
Au sio?
Nashukuru Mwenyezi Mungu tuko vizuri.
Nataka kufahamu majina yako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Joel Josue Jean Pierre, mtumishi wa Bwana.
Asante sana mtumishi wa Bwana. Nataka kufahamu upo kwenye ndoa au?
Hapa nilikuwa nakuja tu kuassist, kuangalia watu ambao amekuja takuja kuangalia watu ambao amekuja kubarikiwa kati ya mme na mke. Nimeshukuru sana.
Huyu ambaye amechukua jiko au ambaye amechukuliwa, kuna mmoja ambaye ni ndugu yako?
Hapana.
Umekuja tu kusupport.
Kusupport watu wa kawaida kwangu kabisa, lakini Mungu azidi kuwasaidia katika mabarikio yao.
Basi poa, mtumishi wa Mungu, mimi nashukuru sana kwa time yako bwana. Hii ni Utaipenda TV guys. Tuko pamoja, tuko na wanangu hapa, bado tunaendelea kupiga story. Oe brother, nakuaje? Vipi?
Hey!
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Ah, nataka kufahamu majina yako. Unaitwa nani?
Mimi naitwa N'Golo Kanté.
N'Golo Kanté, mchezaji wa mpira au sio?
Eh.
Brother, nataka kufahamu ukitaka kutoka sehemu za watu wengi kama hivi, kwanza waga unazingatia nini kwenye outfit zako? Eh? Eh. Au sio? Eh? Eh? Eh. Brother, inakuwaje?
Fresh fresh.
Uko poa eh?
Salama ndugu.
Au sio?
Nipo.
Nataka kufahamu majina yako kwanza.
Ya, kwa majina naitwa Gabriel Mbuto.
Uko kwenye ndoa eh?
Of course niko kwenye ndoa.
Kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Miaka 5 sasa hivi.
Hongera sana kwa kuchill kwenye ndoa kwa muda mrefu.
Asante sana.
Bana, huyu ambaye anaolewa na ambaye anaoa leo hapa, kuna mmoja ambaye ni ndugu yako?
Yeah. Huyu ambaye ameoa huyu ni mwipo wangu.
Mpo wako, uko kwenye ndoa, yeye ndo bado ameingia sasa hivi, sijui unamtakia nini au una ushauri gani wa kumpa azingatie nini ili ndoa yake idumu? No?
Cha kumwambia ni ndoa ni kuvumiliana. Ya, ndoa ni kuvumiliana na wawe wanaheshimiana pia. Heshima lazima iwepo.
Bila heshima ndoa inaharibika.
Ya, bila heshima lazima ndoa iharibike.
Kwa hiyo kwenye ndoa yako
Sina mke ambaye hakuheshimii.
kama ni mzuri, hana heshima lakini mzuri.
Kama ni mzuri. Hapana, mimi naweza nikamwacha.
Eh?
Kama ni heshima naweza nikamwacha, of course.
Yaani mwanamke ni mzuri lakini hana heshima.
Mimi kwangu namwacha.
Poa, mimi nafurahi sana, nashukuru sana kwa muda wako. Acha tuzungumze na wamama bado wako wengi na kurudia sasa hivi. Mtazamaji wa Utaipenda TV. Shikamo.
Marahaba, ujambo?
Jambo, uko poa?
Poa.
Eh? Umependeza sana.
Nakwambia na uzuri na umechangia.
Nataka kujua ukitaka kutoka sehemu kama hizi, waga unazingatia nini kwanza kwenye mavazi yako?
Mimi kwanza nguo, najipodoa mafuta, alafu naondoka.
Ah, huyo ambaye ameolewa hapa ni ndugu yako au ambaye ameoa ni ndugu yako?
Ni ndugu yangu.
Ambaye ameoa?
Ni ndugu yangu. Natuma nalo bado mwana tu.
Oi, watu wako wengi, watu wako wengi sana.